Na watu watukufu, taalu, utatukuka wewe. Suhubiana na watu watukufu, taalu, utatukuka. Watanal dhikran jamila, na utapata wewe utajo mzuri, utajo wa kheri duniani na akhera. Lakini hautopata utajo mzuri na hautopata sifa nzuri mpaka usuhubiane na wale ambao wao tayari hizo sifa nzuri wanazo. Ndipo khatibu akaonelea hivi leo aikumbusha nafsi yake, lakini pia atukumbushe na sisi wengine ya kuwa sahibi al-ashrafa ta'alu wa tanal dhikran jamila, kwamba suhubiana, shikamana na watu wema, watu watukufu. Ukishikamana nao, ukiambatana nao, ukisuhubiana nao, elewa ya kuwa kwanza taalu, utatukuka, utaheshimika, lakini watanal dhikran jamila, na utapata pia utajo mzuri ukiwa duniani, hata ukiwa umekufa kesha. Lakini nisimame na maneno ya mwanachuoni mmoja akifahamika kwa jina la Ahmadul Hashimi. Bwana mkubwa huyu, mwanachuoni huyu ana maneno yake machache ambayo haya leo mimi niamrisha nafsi yangu iyazingatie na iyafanyie kazi huko ambapo itakapoelekea. Lakini pia niwaombeni na nyinyi pia yale maneno machache ambayo ya mwanachuoni huyu ambayo ni Ahmadul Hashimi. Huyu bwana ana maneno yake ya kusema, man ashara al-ashrafa asha musharrafa, yule mtu ambaye ameishi na watu watukufu, amesuhubiana na watu watukufu, huyo asha musharrafa, ataishi hali ya kuwa yeye ni mwenye kutukuzwa, ataishi hali ya kuwa yeye ni mwenye kuheshimiwa, ataishi hali ya kuwa yeye ni mwenye kutukuzwa. Man ashara al-ashrafa asha musharrafa, yule mwenye kuamiliana vyema, yule mwenye kusuhubiana vyema na watu watukufu, elewa ya kuwa asha musharrafa, ataishi mtu huyo hali ya kuwa ni mwenye kutukuzwa. Lakini akaendelea mbele akasema, wa muashiru al-andhali ghairu musharrafi, wa muashiru al-andhali ghairu musharrafi, yule mwenye kuishi na watu ambao si watukufu na watu ambao si watu bora, huyo elewa ya kuwa ataishi hali ya kuwa ghairu musharrafi, hali ya kuwa si mwenye kutukuzwa. Yaani wewe na mimi kama tutaishi hali ya kuwa tunasuhubiana na watu wema, tuelewe ya kuwa sisi tutaheshimiwa, tutatukuzwa na tutaishi tukiwa sisi ni wenye kutukuzwa na ni wenye kuheshimiwa. Lakini kinyume na hivyo, tutakapokuwa sisi tumeishi na watu ambao si wenye kutukuzwa, si wenye adabu zinazotambulika kisheria, si wenye maadili salama, elewa ya kuwa sisi tutaishi hali ya kuwa si wenye kuheshimiwa. Kwa hivyo hii hali inakufahamisha ya kuwa ukaona wewe hivi leo hauna heshima katika jamii, hauheshimiwi katika jamii, jiangalie kipimo, jiangalie mwenyewe, wapi ambapo unakwenda sivyo, wapi ambapo unakwenda kinyume na utaratibu wa dini yako ilivyokuelekeza. Man ashara al-ashrafa asha musharrafa, utakapovaana na watu waliokuwa wema, utakaposuhubiana na watu waliokuwa wema, basi fahamu Wewe lazima na wewe utaheshimiwa, lazima na wewe utatukuzwa, lazima na wewe utapewa heshima zako. Lakini wa muashiru al-andhal ghairu musharraf, na yule mwenye kuishi na watu wasiokuwa watukufu, ghairu musharraf, huyo jamii haiwezi ikamtukuza, jamii haiwezi ikamhesabu kwamba ni mtu mwenye busara zake, kwa sababu ili jamii kufahamu kwamba wewe una busara zako, na hata watu wanapopatwa na mambo wakaja kutaka msaada wa fikra kwako wewe, ni pale ambapo watakapokuona wewe unasuhubiana na watu waliokuwa wema. Lakini ni hivyo hivyo wewe kama mzazi, ni jukumu lako kuhakikisha familia yako kuanzia mke wako na watoto wako kwa ujumla wanashirikiana na nani. Usilalamike kwamba watoto wangu wamekuwa na adabu kadhaa, adabu kadhaa mbovu. Angalia ushirikiano wao, muda wao mwingi wanatumia kushirikiana na nani? Huyo ambaye familia yako inashirikiana na huyo, je, ni mtu ambaye katika sheria ana adabu ambazo sheria inazikubali adabu hizo? Iangalie familia yako wewe ukiwa kama baba na wewe ukiwa kama mama, iangalie familia yako, angalia watoto wako wanaamiliana, wanashirikiana, wanasuhubiana na kina nani? Ni kweli ima inaweza ikawa nyumba ya pili ndo watu ambao wapo karibu na wewe na ndo watoto wako unawaruhusu kwamba umewekea limiti kwamba wewe hauruhusiwi kuvuka isipokuwa nyumba ya fulani pale, lakini pale ambapo wewe umewapa idhini ya kwenda kucheza pale na kwenda kupoteza muda wao pale, je, wale ambao watoto wako wanasuhubiana nao ni watoto ambao wana maadili yaliyo salama? Yaani, ikiwa wewe umejiangalia na ukajikuta kwamba wewe unasuhubiana na watu wema, basi pia ni vile vile ni jukumu lako wewe mzazi, ni jukumu lako wewe baba, na ni jukumu lako pia wewe mama kuhakikisha familia yako inasuhubiana na watu wa staili gani na watu wa aina gani, ili leo na kesho usijilaumu, kwa sababu hizi tabia zinaibana, hizi tabia zinaibana. Ndipo mwanachuoni huyu akakufahamisha ya kuwa man ashara al-ashrafa asha musharrafa, mwenye kusuhubiana na watu watukufu huyo ataishi aliyekuwa ni mwenye kutukuzwa. Lakini wa muashiru al-andhal, na mwenye kuishi na mwenye kusuhubiana na watu ambao sio wema, huyo ghairu musharrafi, si mwenye kuheshimiwa, si mwenye kutukuzwa. Lakini mbele akaeleza ya kuwa awama raaita aljilda alhasisa muqabbalan bithari, hivi hujaona wewe, hivi hujaona wewe, hivi hujawahi kuona wewe aljilda alhasisa muqabbalan bithari lamma swara jilda almushafi, hivi hujaona wewe, hivi hujawahi kuona wewe ganda au kava ambalo limechakaa, lakini ganda hilo au kava hilo kilichoko ndani ni mashafu. Hivi hujawahi kuona wewe awama raaita aljilda alkhasisa muqabbalan bithari lamma swara jildu almashafi, lamma swara jilda almashafi. Hivi hujawahi kuona wewe ikatokea leo mtu tukamwambia ashike mashafu hapa, hata kama lile ganda la juu litakuwa limechakaa, na baada ya kumwambia ashike ile masahafu tukamwambia abusu ile masahafu, atakachokifanya hatofunua kule ndani, atabusu huko juu, atabusu juu yale nini, yale gava au lile nini, lile kasha la masahafu analibusu lile, hata kama ni chakavu atalibusu. Hivi hujaona, haujafikiria ni kwa nini anabusu lile nini, lile kasha la masahafu, au kwa nini anabusu lile gamba la nini lilofunika masahafu? Anabusu kwa sababu lile kasha lake lile limefunika, limestiri, limehifadhi kitu ambacho ni chema. Yaani lile gamba la masahafu lile, mtu ukimwambia leo anabusu masahafu, Au abusu masahafu, ataishika ile masahafu kama ilivyo, hatoifunua ndani, ataibusu huko juu. Hivi haufikirii, haujiulizi ni kwa nini asifunue ndani na hata akabusu? Anabusu pale juu kwa sababu lile ganda la juu ndo limehifadhi maneno matukufu. Kweli la ganda lenyewe limepata sharafu, limepata utukufu kwa kule kusuhubiana, kwa kule kuambatana na maneno ya Allah tabaraka wa taala. Irudishe picha yako, irudishe taswira yako katika mazingira ambayo wewe unaishi. Leo ikatokea mtu unayemfahamu wewe ana matendo mabaya, ana mazingira maovu, ukamwona mtaani, lazima utaanza kumwashiria kwamba yule ana hali fulani, ana hali fulani. Na yeyote utakayemuona anasuhubiana na huyo ambaye wewe unayemfahamu kwamba si mwenye maadili salama, lazima kwenye akili yako utajengea kwamba na huyu maadili yake ni kama ya yule. Kwa nini hata unakuwa na dhana kama hizo? Kwa nini hata unajengea kwamba huyu atakuwa kama yule? Ni kwa sababu ya ule usuhuba wake alioutengeneza, ya ule usuhuba wake wa kusuhubiana na huyo ambaye wewe unamfahamu kwamba huyu sio mtu mwenye maadili salama. Mimi na nyinyi pia niamrishe nafsi yangu na nikuombeni pia na nyie, tuhakikishe familia zetu tunazielekeza kushirikiana na kuhusiana na kuamiliana na watu ambao ni watukufu. Kwa nini tunasema hivi? Mwanachuoni huyu ametuelekeza sisi tutakapokuwa tumeshirikiana, tumeambatana na watu waliokuwa wema, tutatukuka, tutaheshimika, tutaheshimiwa na jamii, lakini pia familia yetu, familia zetu, jamii kwa ujumla itapata heshima na itakuwa na maadili salama. Kwa sababu ya nini? Inaenda kunyonya yale maadili kutoka kwa watu ambao ni watu salama. Sahibi al-ashraf taalu wa tanal dhikran jamila, suhubiana wewe unayenisikia na kuniona, suhubiana na watu waliokuwa wema. Taalu wa tanal dhikran jamila, utatukuka wewe, utatukuka wewe na utapata utajo mzuri. Allah tabaraka wa taala anaeleza katika kitabu chake ili uone namna gani ule usuhuba wa wewe kusuhubiana na watu wema una athari kubwa. Allah tabaraka wa taala anaeleza kuwa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akiwa yuko Maka bado hajahamia kwenda Madina, swahiba wake mkubwa aliyekuwepo ni Abu Bakar. Huyu Abu Bakar alisuhubiana na Mtume Muhammad kila mahala, yani kila mtume atakapokuwepo mnaokuwa tu Abu Bakar anapumua na yuko mzima, anahakikisha Nabii Muhammad yuko wapi, na anahakikisha anapokanyaga hatua yake kwenda mahala fulani, anahakikisha yuko naye. Abu Bakar alisuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka ilipofikia hatua Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam vitimbi vimezidi pale Makka. Nabii Muhammad anahama sasa kwenda Madina, lakini wakatoka na Abu Bakar usiku wa manane, anakwenda katika ghari Thawr, anakwenda kule lengo ili aweze kuhama kutoka Madina, kutoka Maka kwenda Madina. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar hakumwachia, alisuhubiana naye na alielewa kwamba Nabii Muhammad alijua utukufu wa Nabii Muhammad. Abu Bakar, hivi leo mimi na wewe tunaisoma Qur'ani kwa ule utukufu wa Abu Bakar, kwa sababu alielewa hawezi kupata utukufu, hawezi kupata heshima mpaka atakaposuhubiana na watu waliokuwa wema. Allah tabaraka wa taala anaeleza katika kitabu chake, Nabii Muhammad alimuita na alizungumza na Abu Bakar katika sehemu nyingi sana, lakini elewa, Allah tabaraka wa taala ana haki, yeye mwenyewe anasimulia Nabii Muhammad alimwambia rafiki yake, alimwambia Abu Bakar wakiwa katika pango pale, wale mabwana wametafuta, wamefuata nyayo mpaka wamefika pale, wakitizama hivi, kama ingetokea wangetizama pale chini, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangemuona, lakini Allah tabaraka wa taala kwa kadari zake na irada yake pale hawakuweza kuchungulia na wakamuona Nabii Muhammad. Lakini elewa, Nabii Muhammad akiwa yeye na sahiba wake ambaye ni Abu Bakar, Abu Bakar akaingiwa na hofu, akawa anaambia Nabii Muhammad, hawa bwana hawa hapa inakuwaje? Nabii Muhammad anamwambia Abu Bakar, Allah anaeleza idh yaqulu li sahibihi, idh yaqul, kumbuka pale aliposema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwambia rafiki yake, akamwambia la tahzan, la tahzan inna Allaha ma'ana. Mahalu shahidi ni wapi? Idh yaqulu li sahibi, idh yaqulu li sahibi. Nabii Muhammad, Abu Bakar namna alivyoshirikiana, Abu Bakar namna alivyoshirikiana na Mtume Muhammad mpaka Nabii Muhammad alielewa kwamba huyu ni sahiba wangu na akafahamu kwamba huyu ni sahiba wangu. Lakini Nabii Muhammad alipoelewa na hata akamwambia, e rafiki yangu, usihuzunike. Abu Bakar alielewa na akafahamu ya kuwa sharafu yake, utukufu wake ni kusuhubiana na watu wema. Haya, wewe na mimi, ni nani ambaye umemfanya ndo sahiba wako? Ni nani ambaye ndo umemfanya ndo mshauri wako? Ni nani ambaye ndo umemfanya kuwa ndo sahiba wa familia yako, ili hata familia yako ipate maadili yaliyokuwa salama? Sahib al-ashraf ta'alu wa tanal dhikran jamila. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Amma ba'd, ibadallah, wattaqullaha ta'ala min sama'i lahu wa fudul khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinni wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy ar-rahma wa shafi'i al-umma هذا ما أحاط به علمك وأعصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله وإمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية أصحاب رسول الله والتابعين لهم إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر أمة محمد، اللهم انصر أمة محمد. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين. اللهم إنا نسألك التوفيق طاعة، اللهم إنا نسألك توفيق طاعة وبعد المعصية. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعيذنا من موجبات الندامة، وأعيذنا من موجبات الندامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة.